Mambo vipi, mambo ni aje mtazamaji wa Niyako TV? Jina langu ni Saidi Ali Njoe. Nikusihi tu uendelee kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube kama Niyako TV. Leo tuko na watu wawili ambao ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na ndugu yangu hapa Malaika, habari yako?
Habari yangu nzuri.
Tuko na Shetani wa Yanga ama Shetani Mweusi, habari yako?
Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi habari yangu nzuri, alhamdulillah rabbil alamin.
Mara mwisho tulikutana tukafanya interview.
Nakumbuka kama wiki imepita, lakini mimi ninachomshukuru Mungu kwamba ni uzima. Pia tuna janga letu la taifa ambayo janga lijawekwa rasmi. Mimi nataka niseme hivi, ule uwanja wa Taifa, uwanja ambao umejengwa na Benjamin William Mkapa, mababa aliyekufa. Taarifa zinazotoka kuwa uwanja umezuiliwa ni aibu Tanzania. Serikali yetu ishajenga kila kitu, imemaliza mabarabara, mama kashafanya kila kitu. Sijui kama hili janga mama nalijua au sijui. Unajua huu uwanja Afrika ni kama namba 2 3. Sasa hiki kitu ambacho kitaka kifanyike tarehe 25 ni kitu kikubwa ambacho ni historia. Wanavyowataka kupeleka kule Zanzibar, hiki kitu tukipata lini? Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali yetu kama inawezekana ndani ya sekunde 3 uwanja utengenezwe ili tuone fainali inachezwa hapa kwa Mkapa, jinsi mnyama atavyofungwa. Najua Simba atafungwa, lakini Watanzania hatupendi kuona hii fainali. Hii ni kitu kizito, ni kitu ambacho kinaweza kisitokee tena. Ni kama surprise kwa Mungu. Unaweza ukashangaa fainali inachezwa Zanzibar mpaka miaka 100 ikapita, fainali tusiione tena. Kwa hiyo naiomba serikali yetu kama vipi, fanya vyovyote vile Benjamin Mkapa mechi isichezeke.
Hii fainali imekaa kizalendo sana mpaka Shetani anaomba mechi ije kwa Mkapa. Inaonekana unaiombea Simba mema achukue ndoo.
Asichukue, ila naomba hii mechi ichezwe kwa Mkapa kwa kuwa hiki ni kama bahati. Hii fainali haitaonekana tena. Wewe tangu 93 mpaka leo Simba ndio kaingia fainali. Sio kama umenielewa hapo?
Yanga aliingia naye japo aliingia fainali.
Mimi naongelea kwa hapa Tanzania.
Juzi au mkaja
Kuchezewa kwa Mkapa fainali.
yani fainali mechi ya mwisho unamaanisha?
Ya mwisho, yani klabu bingwa, mechi za nani za CAF.
Na okay. Bwana, katika watu ambao mnaweza mkawa ndo wahanga, namba moja ni wewe mwenyewe shabiki wa Simba. Unavyoona kwenye hii fainali CAF walivyotoa barua yao kuipeleka Zanzibar, na kumbuka Zanzibar pia ni Tanzania bila shaka. Watu wanaamini pia kuwepo kwa ikiwa hata Zanzibar haitoasili chochote, sababu pia kuna Watanzania na kuna mashabiki wa Simba ambao wanaweza pia kwenda kuisupport timu ya Simba. Lakini pia ukiangalia watu washakata tiketi wa Dar es Salaam kwenda kucheza kwa Mkapa. Nyie mashabiki mnaizungumziaje hili swala la CAF kubadilisha uwanja kutoka Mkapa kuelekea uwanja wa Amani?
Kwanza mimi natumaini, tumaini langu ni bado ninaamini kwamba mechi itapigwa kwa Mkapa. Lakini taarifa ambazo za CAF ambazo wamezitoa ni taarifa ambazo zimekuwa ni za ghafla sana. Si taarifa rasmi kwa sababu za msingi. Mwanzo alisema uwanja uko tayari. Serikali yetu ya TFF pamoja na bodi ya ligi kushirikiana na CAF walisema kwamba tayari na mechi inaweza ikachezeka Benjamin kwa Mkapa. Lakini leo hii ghafla ni taarifa imekuja kwamba wanasema kwamba mechi iende Zanzibar. Lakini tunajiuliza swali, kwa nini Zanzibar? Ukienda katika kisoka, soka CAF, Zanzibar ni nchi nyingine.
Yes.
Sio?
Naam.
Tukienda kikafu, Zanzibar ni nchi nyingine.
Nyingine.
Sasa kama Zanzibar kikafu ni nchi nyingine, basi haya maamuzi yamefanyika haraka sana. Sawa, ni tayari kwamba Simba Sports Club ndio mechi yetu ya kwanza toka Simba au toka nchi imeandaliwa. Hatujawahi kucheza fainali wakati huo, fainali ya ubingwa au ya shirikisho, wakati huo kuna kombe pale liko uwanjani. Sio mwanzo hatujawahi. Yanga Africa amecheza fainali, lakini fainali yake ni kama nusu fainali. Yaani ni sawa na mechi ya Simba ambayo ya tarehe 17 tunaenda kucheza, lakini ile mechi pale uwanjani hakuna kombe. Lakini mechi ya pili ndio mechi ambayo yenye kombe. Maana yake nini? Kwamba tuna hamu ardhi ya Tanzania, ardhi ya Dar es Salaam, wana Dar es Salaam na Tanzania bara. Lakini tunazungumzia Tanzania kwa kisoka. Sawa, tunahitaji mechi ichezwe Benjamin kwa Mkapa. Lakini tukiangalia upande mwingine ni tayari mpaka sasa hivi tunazungumza takriban ya tiketi zishakatwa takriban tiketi 92,000, ambao ukiangalia uwanja ule wa Amani huko, sawa, ni watu wanaingia watu wangapi? Watu 16,000. Ni watu wadogo sana.
Kwa ni mara mbili ya nanilio.
Sawa. Kwa hiyo ni mara mbili ya watu ambao tiketi wamezikata. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba ni bado, lakini pamoja nasema kwamba sina hakika zaidi kama jambo kweli itaenda kucheza vipi mechi Zanzibar, kwa sababu semaji letu la CAF Ahmed Ally jana alisema kwamba watu waendelee kukata tiketi.
Maana yeye kwa taarifa ambazo kapewa na viongozi wake wa Simba amesema tuendelee kukata tiketi. Maana yake nini? Kwamba mazungumzo yanaendelea. Kwa hiyo chochote kile kinaweza kikawezekana. Ila mimi niombe Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali yangu, lakini pia niombe TFF Wallace Karia baba yetu asimamie kidedea, asimamie kucha hii mechi ichezewe Benjamin kwa Mkapa, aandike history. Niwaambie ndugu waandishi wa habari wa Tanzania, hatujawahi kucheza fainali nchi ya mashindano ya ubingwa wakati kombe liko pale. Hii ndio fainali ya kwanza ya kihistoria, na mtu yeyote atakayekataa niambie. Sawa.
Kwenye kombe la lile kombe ambalo mshaka kucheza 1994, nakumbuka. Kombe ambalo lilionekana 93, lilionekana pale.
93 93. Wakati huo tunasema kwamba wakati huo ilikuwa ni kombe gani?
Kombe la I think mabingwa, sijui mabingwa, kombe la nini? Nimesahau kidogo, imenitoka.
Ilikuwa kombe la vilabu. Sawa. Sasa baada ya pale, maana tunasemaje? Hatujawahi. Maana kila rais anatamani. Sawa.
Labda tulinyoshe hivi. Hatujawahi pia hata yani hii fainali ambayo ya 93, hata kuonekana kwenye TV pia hatukuwahi kuiona.
Yes, 93.
Hii inakuwa ni mara ya kwanza hata vizazi vya 2000 vinakuja kuishuhudia fainali hii.
Na sio vizazi vya 2000, kizazi kilichozaliwa kuanzia ngoja kuanzia na 85 na kuja huku.
Ya 95 au 94.
Hicho kizazi hawajawahi kushuhudia kuona kombe la shirikisho au la ubingwa ambalo likitua nchi hii na wakaona hili ni kombe la ubingwa. Tunaona kwenye television na kwenye social media tu. Kwa hiyo maana yake nini? Tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba viongozi wetu, mimi naomba sana, kama kuna watu wanaingiza ujanja ujanja, mimi najua shida sisi tuna bato.
Kwanza nitakusaidia kidogo.
Sisi tuna bato. Bado ndugu zetu na pia hawaridhiki. Hawajafurahishwa na Simba kucheza fainali hapa.
Ndugu zako wakina nani?
Ndugu zangu hawa nyuma mwiko, mimi niseme tu kweli, hawa ndugu zangu nyuma mwiko bado akina
Wakina shetani wa Yanga.
Sasa hapo sasa ngoja.
shetani kidogo ana akili timamu. Ila niwaambie kweli, laiti kama Watanzania tungeungama, tungekuwa kitu kimoja, hili swala lisingeweza kutokea. Na hizi nyepesi nyepesi wanatuandaa au wanatuharibu kisaikolojia, ionekane kwamba sisi tujisahau.
Hao ni kina shetani wa Yanga.
Sawa, hawa kesho Yanga hao wanatuzuga tu, ila Watanzania hawa nyuma mwiko wanatuvuruga, ili mradi tuwe bize kwa ajili ya hili jambo, baada ya kuwa bize kwa ajili ya fainali yetu. Kwa hiyo tuambie tumewashtukia.
Bana, shetani wa Yanga nyuma mwiko mmeshtukiwa.
Huyu hapo kama kuongea tu yani kiutani, ila tukiongea kiukweli, nchi zingine mechi kama hizi iwe South iwe wapi, waga wanajiandaa kwa kuwa hili kombe au fainali ikichezewa hapa Tanzania, kwanza uchumi wa nchi unaongezeka.
Lakini kule ni Zanzibar. Kule itaongezeka ni Tanzania.
Na umaanisha popote pale litapotua. Wewe unataka Watanzania ndio wafaidi au Wazanzibar? Mahoteli yatajaa, magesti, watu watapika mavyakula.
Nadhani Zanzibar na Tanzania ni nchi moja.
Na hujanielewa. Nisikilizeni.
Nakusikiliza.
Zanzibar ni nchi moja, lakini kikafu
Ni nchi mbili,
Ni nchi mbili tofauti.
mimi nimeongelea kikafu, siongelea kinini. Zanzibar ni uwanja mzuri, lakini huu uwanja unaingiza watu wengi.
Kwa point ni kwamba uwanja ni mdogo. Na watu washakula hasara tayari, washakata tiketi.
Yaani kwamba kama uwanja wa taifa umejengwa kwa ajili ya mashindano haya makubwa, sasa inakuwaje sasa mechi inapelekwa Zanzibar? Hii ni aibu.
Lakini labda naona itakuwa kuna sababu ambazo zinapelekea uwanja ule kutokuchezwa mechi. Labda ukute pitch inasumbua
hakuna sababu. Sababu kuna magenge ya wauni. Hakuna sababu.
Ushaingia kwenye nani?
Sababu kuna magenge.
Utani wa jadi.
Sababu kuna magenge ya wauni ambao hao wapo kwa ajili ya kutuharibu. Sawa, mimi nieleze ukweli. Hili jambo ni sio jambo la kificho. Na ndio maana ukiangalia hata watangazaji katika media zote unaona wamesimamia kucha washapewa mzigo. Sawa, kwa sababu kwa mtangazaji yeyote ambaye mwenye kujielewa kujua kwamba nini tukifanya, hili swala ni swala muhimu sana, watu kupiga kelele kwa ajili ya mechi ichezwe hapa Benjamin kwa Mkapa. Tutakuwa na faida kubwa kama Shetani alivyoongea. Sawa, lakini tukipeka Zanzibar, tumeona hata mechi iliyopita ya Simba dhidi ya Stellenbosch imeenda kule, umeona uwanja mdogo, lakini uwanja hujajaa.
Umejaa, lakini na mmeshinda pia.
Sawa, lakini tumeshinda kwa mateso. Unaambiwa uwanja wa Benjamin kwa Mkapa umeandaliwa kwa ajili ya Simba Sports Club.
Mateso kwani wewe una timu gani? Acha kusingizia uwanja bana.
Sawa, kwa ajili ya Simba Sports Club. Kwa hiyo niwaeleze, niseme tu kweli kwamba tumewashtukia.
Daima mbele nyuma mwiko hao.
Hakuna daima, wao wanaitwa nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Sawa, nyuma mwiko tumewashtukia.
Bana, shetani tulijibu hili, tulijibu.
Hiyo ndio slogan yako, tumewashtukia.
Yeye hapo anaongea kitu. Mimi bado niko kizalendo.
Yeye anasema Zanzibar alifunga kininini. Wewe una kikosi gani? Una mchezaji gani? Una mshambuliaji gani? Wewe acha kuwapa moyo. Kwa sasa hivi Simba huyu Mpanzu na anajitutumua, lakini aweza akaingia kama Pacome Zouzoua.
Hayo sio Mpanzu. Haitwi Mpanzu. Yule anaitwa Ngariba, anaitwa Ngariba na asili ya Ngariba haogopi haja ndogo.
Anaitwa nani?
Usiseme Mpanzu.
Sasa tunarudi hapo hapo kwenye uwanja alafu tunamaliza. Mimi naiomba TFF. Naiomba TFF, uwanja wa Benjamin Mkapa ni mbovu. Naomba hii mechi ihamishwe ipelekwe KMC, uwanja wa nani hapo KMC. Na mimi na hiyo ni ombi langu lakini.
Bana, umesikia ombi la shetani.
Na ni kweli ameomba kwamba eti kwamba TFF uwanja uhamishiwe uende KMC. Shetani atabaki kuwa shetani. Shetani hajawahi kuwa na akili hata siku moja. Sawa. KMC sio uwanja, KMC ni uwanja wa ndani, uwanja ambao CAF haujaruhusiwa. Na ndio maana nimesema shida kubwa, ndugu wa Tanzania, kinachotusumbua sisi nchi ni masuala ya nyuma mwiko. Nyuma mwiko wamekasirika, nyuma mwiko hawana raha, nyuma mwiko wana makasiriko. Yaani wao wanahitaji Simba hii fainali tupoteze ili mradi waseme tunacheza.
Kwa hiyo unadhania kwamba ikatokea Simba kaipoteza fainali, nyuma mwiko unaowazungumzia wataleta timu uwanjani?
Sio kuleta. Siku Simba tunapoteza kuchukua ile kombe, wallahi tena akilai mamangu mwanamke, ni lazima siku anatangaza kwamba mechi wanaingiza uwanjani.
Turudi hapo hapo.
Kaka, Yanga aleti mechi. Simba achukue ubingwa, achukue sui komba asichukue. Yanga tumeshagoma nyuma mwiko, atuleti mechi. Hivi mnawajua wana Yanga nyinyi? Yaani wewe Yanga akashagoma, tuko razi watu uue, tupige mabomu, watufanye watufukuze kwenye nchi, lakini hatuchezi mechi. Hiyo ndo nyuma mwiko.
Bwana, afu zinasemekana bwana, Yanga inasemekana kwenye baadhi ya maneno ya watu ambao wamekuwa wakizungumza, wanasubiria Simba apoteze mechi yoyote ile kabla ya kucheza na wao. Nasikia wanaleta timu uwanjani.
Kwanza mimi nikwambie tu, hawa wanalukaluka tu. Yaani Yanga ni kichwa cha mwendawazimu. Sawa? Ile timu ya taifa kile kichwa kimehama. Kile kichwa kimehamia kwa Yanga Africa. Klabu ya